Beki wa klabu ya Manchester United Raphael Varane ameungana na kocha wa Manchester City Pep Guardiola kulalamikia mabadiliko ya sheria mpya kwenye ligi kuu England. Kupitia ujumbe wa wazi, Varane alitoa kilio chake juu ya sheria ya ongezeko la dakika kama ilivyopitishwa na shirikisho la soka la England FA. Varane alisema kuwa tulikuwa na kikao wiki iliyopita na shirikisho la soka England. Walitoa mapendekezo ya maamuzi na sheria mpya kutoka kwa waamuzi, kwa upande wa makocha na wachezaji pia. Tumekuwa tukitoa kilio chetu kwa miaka mingi juu ya uwepo wa michezo mingi. Ratiba imejaa kupita kiasi, jambo linalohatarisha utimamu wa mwili na akili za wachezaji. Licha ya maoni yetu ya awali, wamependekeza kwa msimu ujao vipindi viwe virefu, vyenye ushindani zaidi bila kujali hisia za wachezaji. Tunahitaji kuwa na hali nzuri ya utimamu tuwapo uwanjani ili kujitoa kwa asilimia zote kwa ajili ya klabu na mashabiki wetu. Kwa nini maoni yetu hayasikilizwi? Kama mchezaji najihisi fahari sana kufanya kazi ninayoipenda kila siku, lakini nahisi mabadiliko haya yamelenga kuharibu mchezo wetu. Tunataka kuwa katika kiwango bora kadri tuwezavyo ili kuwafurahisha mashabiki kila wiki. Ninaamini ni muhimu sisi wachezaji na makocha tuangazie masuala haya muhimu ili kulinda mchezo tuupendao na kuwapa mashabiki burudani. Huyo alikuwa Raphael Varane akiungana na Pep Guardiola kulalamikia mabadiliko ya sheria mpya ya ongezeko la dakika kwenye ligi kuu ya England. Lakini pia klabu ya Ureno Sporting Lisbon imezindua jezi ya tatu kwa msimu wa mwaka 2023-2024 ambayo imelenga kumpa heshima mchezaji wa zamani wa klabu hiyo Cristiano Ronaldo, ikiwa imetimia miaka 20 tangu aondoke klabuni hapo. Ronaldo ambaye alicheza mechi yake ya kwanza ya soka la kulipwa akiwa na Sporting CP mnamo tarehe 14 Agosti ya mwaka 2002 katika mechi dhidi ya Inter Milan, anasalia kuwa moja ya zao la kipekee la akademi ya klabu hiyo. Jezi hiyo yenye rangi nyeusi na gold imebuniwa kwa kuhusisha herufi za kwanza za jina lake, yani CR7, zilizoandikwa kwenye upande wa kulia kifuani. Wakati akiitumikia Sporting CP, gwiji huyo wa Real Madrid alifanikiwa kupachika mabao 5 na assist 6 kwenye mechi 31 kabla ya kuhamia Manchester United msimu wa joto wa mwaka 2003. Agosti 6 miaka 20 iliyopita inakumbukwa kama siku ambayo Ronaldo alionyesha kiwango bora sana katika mechi ya kirafiki dhidi ya Manchester United na kupelekea uamuzi wa mashetani wekundu kumsajili kwenye kikosi chao. Na niambie mwana SnS, nini maoni yako juu ya heshima hii ambayo klabu ya Sporting CP ambayo zamani ilikuwa ikifahamika kama Sporting Lisbon wameamua kumuonyesha mchezaji wao wa zamani Cristiano Ronaldo ambaye kwa sasa yuko nchini Saudi Arabia akitumikia klabu ya Al Nassr. Na Ronaldo amekuwa akiendeleza ubora wake, umri umekwenda lakini bado anaonyesha kuwa yaliyomo yamo. Ronaldo ndiyo hivyo, wameamua kumuonyesha heshima kwa kuwa ametoka Sporting Lisbon na amekwenda kufanya makubwa sana katika soka. Nini maoni yako juu ya tukio hili ambalo Sporting CP wameamua kumfanyia Ronaldo? Lakini pia niambie nini mchango wako kuhusiana na kilio hiki alichokipeleka Varane kwenda kwa shirikisho la soka. Jina langu ni Kubebeka Bernard na hii hapa ni SnS.